Unasikia wewe mrefu? Kuna baadhi ya vitu ukishakuwa na Yesu unaogopa kuwatangazia watu. Ngoja nikwambie kingine sasa. Sema amen. Unakuwa na uhakika watoto wako kutorara njaa. Anasema tangu nikiwa kijana sijawahi ona mtoto wa mwenye haki amelala. Wewe kaya na Yesu, ghafla watu wanawatunza watoto, ghafla watu wanawasomesha, ghafla wanaitwa watoto wa baba. Unaongea nini? Unaongea wakati Elia anaitwa mtoto wa baba. Yaani wewe tu mtoto wa mwenye haki, halali njaa. Unakuwa na uhakika kwamba wanangu hata nikifa wataitwa watoto wa mchungaji. Tatizo lenu mko mguu ndani mguu, na mnachungwa na wachungaji ambao hawajawahi kumuona Yesu tu. Wewe unaongea nini wewe? Faida namba 4, namba 4, makao yako ni ya kwake. Anasema nyumbani mwa baba yangu mna makao mengi. Nini maana yake? Duniani mtapata mara 100 na mbinguni uzima wa nini? Kwa hiyo kuanzia siku hiyo ukishampokea Yesu, pa kukaa lazima utapewa. Yaani wewe. Halafu naona mtu anaokoka halafu anakosa. Ngoja nikuchekeshe kitu cha ajabu sana. Nikutajie. Cha tano, wewe mwimbaji, cha ngapi? Cha tano. Anasema mtakopesha wengi, hamtakopa ninyi. Halafu watoto wenu na ninyi walokole mtakuwa vichwa wala si mikia. Wakati ninyi wenyewe mnakosa kodi za nyumba, mmerogwa. Aliyewaambia mimi mmeokoka halafu mnakosa kodi za nyumba nani? Nani alikwambia? Halafu Biblia inaongea maneno matamu sana. Inasema nenda kale chakula chako kwa furaha na mke umpendaye. Maana yake kama wewe ni mwanaume unatakiwa uchague mwanamke ambaye amekaa kama Mama Peli. Mama Peli njoo huku mke wangu. Muone unakaa unachelewa. Unakaa na mwanamke ambaye ana mguu kama wabia, sema wabia. Kama mmeoa wenye miguu kama nyasi mtajua wenyewe. Sikiliza, unapata Biblia inasema nenda kama umeokoka ule chakula chako kwa furaha pamoja na mke umpendaye na kichwa chako gonga busu mwa. Unacheza. Unasikia wewe? Ukiokoka Mungu anakupa mke mzuri. Oh, unakumbatiwa. Mwambie jirani yako unakumbatiwa. Wajinga wakubwa. Mnacheka. Mnahubiriwa na mtu wa mbinguni huyu. Hamhubiriwi na mtu wa duniani. Na Biblia imeandika kabisa kitabu cha Mhubiri sura ya 9 mstari wa 11 anasema nenda ule chakula chako kwa furaha na mke umpendaye. Kwa lugha nyingine, toka naye out, lala hoteli nyota 5, kumbatia mpaka ameni. Wewe unakuwa na urokole alafu unakaa na mwanamke mwenye mdomo umenyoka kama nyumba. Unakutana na mwanamke anakaa na mdomo kama maiki. Anaongea mara mbili ya hii maiki. Ulikuwa wapi? Ulikuwa na nani? Message zangu. Yaani anaongea kama nyuki. Nenda ule chakula chako kwa furaha pamoja na mwanamke unayefanyaje wewe Glory? Umpendaye. Hey, wanaume hii. Sema ye. Yee. Sijasikia. Sema yee. Wanaume hii. Hey, unapata mwanamke mzuri unayempenda, sema unayempenda, halafu unakula raha. Hiyo ni guarantee kwa warokole. Umenisikia mama? Unasikia wewe? Unasikia? Ni nini watumishi? Guarantee. Guarantee. Na sio hili likongomani limekaa hapa lina mke. Tafuta mdada. Leta nani mdonde. Cha kukupiga nacho kimekosa. Wewe unatafuta mwanamke. Hiyo ni guarantee ya urokole. Namba 6, hii inaitwa guarantee. Inaitwa guarantee. Inaitwa nitakupa nguvu ya kupata utajiri. Kwa hiyo kutajirika ni lazima. Na Biblia inasema mimi ni Mungu nikupae nguvu ya kupata utajiri. Hautahangaika. Yaani utajiri unakwambia uko wapi tuje? Uko wapi tuje mzee? Uko wapi tuje? Yaani utajiri unakutafuta wewe. Hautafuti. Unaona majitu yamekaa kaa tu makanisani kama mawe. Mumerogwa. Unahitaji ujue kwamba ukishaokoka kuna garanti unatakiwa uziulize. Zinaitwa haki. Njoo tuojiane. Ukaeleze mambo yako upate kupewa nini?
Haki yako. Leta hoja zenye nguvu, kwa maana nitazitikisa mbingu na vitu vitamaniwavyo vitakuja. Utukufu uliokuwepo kabla hujaolewa na mwanaume aliyeokoka utabadilishwa, utakuwa na utukufu mpya uliojaa mali na utulivu. Sasa ninyi mmejirunika makanisani kama mawe. Unajua kazi mnanepesha makalio tu, halafu makalio yenyewe hayana watu wa kuyashikashika. Mmerogwa eh? Kwa jina la Yesu nyote muolewe, mpate waume wazuri. Ruthu, sikiliza niwaambie, wakati Naomi anamwambia Ruthu, anawaambia kina Ruthu na Oprah, anamwambia wanangu, rudini nyumbani kwenu, mpate wanaume wazuri, wawakumbatie, mulale vifuani mwao. Wanawaambia unaokoka, halafu unalala umejikunja kama ngumi nyumbani. Watu wameokoka wanalala hivi. Wanalala hivi. Mna akili ninyi? Yaani linalala limejikusanya kama duveti. Mmeokoka na mmejikusanya kama duveti. Ndiye jirani yako, kaolewe wewe mweu. Na masichana amejaa kanisani. Kuna mmoja amenifuata na ananiambia, baba, tangu uliponiombea sasa hivi wamekuja wanaume hao wananitaka. Nikamwambia sawa. Simama unyoshe mkono. Simama uliyenifuata yule. Yaani tangu ameombewa wamekuja wanaume wawili. Kwa hiyo leo kaja kuniuliza, baba, niolewe na yupi? Hey. Piga makofi kidogo. Sio unaombewa, unakaa kanisani, unaimba kalio la kwanza linatikisika huku, la pili linaenda huku. Wewe nawaona na macho kama mawe. Mnakataa kuokoka ni kitu nyingine eti. Ni kumiliki na kula mema ya nchi. Ni kukaa na Bwana usiku na nini. Wanakula mezani pa wafalme. Ziko haki nyingi, nikiwatajia hapa mtachoka. Unaokoka kama Subira yule anaitwa Subira nani yule?